Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwane, unaambiwa upande chuma upande shaba, ukichuna hauna mfupa. Yes, Young Africans wanaonyesha ubaya wao ndani ya ligi sasa. Hatimaye Genius Engineer Hersi Said adhibitisha ubaya ubaya, anathibitisha wanaume wake mbele ya macho ya watesi wake. Yaani hapa ndipo ambapo utagundua kwamba huyu jamaa mpira anaujua na fitna anazijua, bado namtafuta kupambana naye. Hans Poppe pekee ndiye ambaye alikuwa anaziweza fitna za ndani na nje ya uwanja, lakini mbali na hapo hakuna anayemweza Engineer Hersi Said. Sasa maswali yalikuwa ni mengi sana kwa wadau na wananzengo kwamba inakuwaje Damaro Camara uraia wake, mambo yalikuwa mengi. Sasa kilichokuja kutokea you can't believe ni kwamba ushahidi umeonekana na ushahidi umetoka mapema tu hapa ikitolewa passport ya uraia ambayo ni kama ambavyo nashuhudia imeandikwa maneno ya Kiswahili kwa lugha adhimu na adimu na yakiwa anamtambulisha Chuma mwenyewe ambaye ndiye analeta kelele pale mitaa ya Kariakoo Msimbazi. Ni nani? Ni Mohamed Mamadu Damaro Camara. Yes, narudia tena, upande chuma upande shaba, mwanaume mashine, au sio bwana? Maanake ukichuna hauna mfupa huo. Yes, pasipoti ambayo Simba alikuwa anaulizia wanahitaji kuona kwa macho yao hatimaye imetoka, na ni kwamba tu kinachotokea sasa, kinachoelekea au kitachoenda kutokea ni maamuzi ya Yanga kumpiga faini Simba au amuhurumie. All of this is upon to them. Yani yote hayo yapo juu ya Young Africans kwa sababu kukija kwenye kipengele cha kisheria kuna kitu kinaitwa defamation. Unamshtaki mtu kwamba ameingiza mamluki ndani ya ligi, una uhakika juu ya hicho ambacho unakizungumza? Sheria zipo wazi na sheria zinazungumza, na defamation kwa maana ya uchafuzi, tafsiri yake ni taarifa zisiwe za kweli. Mfano, unaweza ukisema labda Engineer Hersi ni mlevi na kama hanywi, ina maana hiyo ni defamation, maana yake umemchafua, hauna vithibitisho. Na defamation ipo katika njia mbili, kuna defamation ya maandishi ambayo ni libel, na kuna defamation ya kuongea ambayo ni slander. Kwa hiyo hizo ni aina za defamation ambazo zinaweza zikatokea. Sasa defamation ambayo walifanya Simba ni libel, maana yake ya kuandika kwenye mitandao ya kijamii that's Young Africans wana mamluki. Sasa passports ya uraia wa Kamara Damaro hii hapa ambayo inazungumza kumtambulisha yeye ni raia halisi wa Tanzania. Imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, United Republic of Tanzania, kitambulisho cha uraia National ID. ID namba ambayo namba ya kitambulisho ni 12 17 90 00 100. Jina Mohamed Damaro Camara. Yes, ambapo tarehe ya kuzaliwa ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 1998. Jinsia yake ni mwanaume. Yes, mahali alipozaliwa sasa unaambiwa amezaliwa Bugando, Mwanza. Mnapinga, ulikuwepo? Tarehe ya kitadea au tarehe ya ishu yenyewe ambayo ilifanyika, yaani tarehe ya kuomba uraia ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 4 2024, ambapo na tarehe ya kitolea ambayo ni tarehe ya kupokea sasa ule uraia ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 4 2023.
Maana kwamba tarehe akitolea 2033. Yes, kumradhi, 2033, maana kwamba passport yake ita expire huo mwaka. Kwa hiyo PIN 1998 tarehe 4, hii ndo namba yake ya NIDA sasa, 1998 04 21 121 79 000 1000 Mr. TNDC Mohamed Damaro Camara na QR kodi ya taifa hiyo hapo na mwaka huo hapo verified. Kuna kingine cha kuongeza hapo? Sidhani. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi na kinajieleza na kila kitu kiko kwenye ushahidi halisi. Sijui kama kuna hoja zingine ambazo zinaletwa, lakini hii ndiyo ambayo Mamadou Camara Damaro anayo. Yes, ladies and gentlemen, welcome Amri.